Neno letu siku ya leo linakuja kutoka katika kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 32 kuelekea mbele. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, Mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Mpendwa, maandiko haya matakatifu ni nyakati ambazo rafiki ya Yesu aliyekuwa anaitwa Lazaro alikufa na akazikwa, na Yesu alikuwa ameambiwa kwamba rafiki yake anaugua, bali akachelewa na akaenda baada ya siku 3 akapata kwamba alishakufa na akazikwa. Na wakati na dada yake huyu Mariamu alipokuwa analia, nao Wayahudi pia walilia, kwa sababu kama kawaida jinsi watu waliavyo wakati wamefiwa. Na wakati Yesu alipoenda akamuuliza, wamemweka wapi? Na akaonyeshwa mahali Lazaro alipokuwa amewekwa, naye Yesu akalia machozi. Wayahudi walipomwona jinsi Yesu alivyolia machozi kwa sababu ya kifo cha Lazaro, Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Yaani machozi ya Yesu yalishangaza watu, kwa sababu haikuwa kawaida ya Yesu kulilia watu. Hata Yesu alipokuwa anafufua watu wengine hapo awali na hata baadaye, Yesu hakuwahi lia kwa sababu ya mtu yeyote. Lakini upendo aliokuwa nao kwa Lazaro na dada zake, Yesu alilia kwa sababu ya kifo hiki. Mpendwa, Yesu ni kujitoa, alijitoa aje hapa ulimwenguni ili kuokoa watu. Na wakati Yesu anapoona sisi tumeendelea kukaa katika hali mbaya ya kifo katika dhambi, Yesu husikia vibaya moyoni. Na Yesu kila wakati hulia kwa sababu ya jinsi alivyojitoa kwa gharama kubwa ili kuokoa watu, na bali watu hawa hata sasa wanaendelea kuishi katika maisha mabaya ya dhambi na uchafu bila ya kuzingatia gharama ambayo Yesu alienda. Ambacho huumiza mtu sana hata ulimwenguni saa hizi tuishivyo ni gharama ya kitu. Wakati wowote unapoenda dukani kununua kitu, ama labda ni maziwa ama ni mkate, na ukafika kwa nyumba ukapata kwamba mkate huo umepitisha wakati wa matumizi, tuseme ume-expire, kitu ambacho hukuumiza si mkate wala safari ambayo utaenda dukani, ni pesa ambazo ulitoa ama gharama ambayo umeenda kwa sababu ya mkate huo. Ukienda ununue maziwa ufike nyumbani yaharibike, unasikia vibaya kwa sababu ya gharama ambayo umetoa kwa sababu ya maziwa yako. Mke na mume wanapoachana, mume husikia uchungu na mke pia husikia uchungu kwa sababu ya gharama na kuwekeza ambapo amewekeza katika ndoa yao. Kwa hivyo gharama ni kitu ambacho huuma mtu sana. Yesu gharama yake kwa maisha yangu na yako ni damu ambayo alichinjwa msalabani ili atuokoe kutokana na dhambi. Na hivyo tuendeleapo kuishi maisha ya kutenda dhambi kwa hiari, Yesu husikia vibaya moyoni na huugua sana na hulia. Na Yesu anapolia, analia kwa sababu ya uchungu, kwa sababu tunapopitia katika dhambi sisi tuko katika kifo, na kifo hiki kinamuumiza sana akitazama jinsi alipoenda gharama kwa sababu ya maisha yetu. Na kama jinsi alivyolilia Lazaro kwa sababu ya kumpenda, Yesu hulia kila siku kwa sababu ya kunipenda na kwa sababu ya kukupenda wewe. Kwa hivyo unapoendelea kufanya dhambi mpendwa, na unapoendelea kuishi katika maisha ambayo haujali na kufanya dhambi ya hiari, unamuliza Yesu sana kila saa. Yesu anamwaga machozi kwa sababu yetu, na hakuna wakati Yesu atakapotulia mpaka wakati damu yake itakapopata haki. Bwana asifiwe sana. Yesu alitoa gharama ya kifo msalabani, na kwa sababu ya gharama hii yatufaa sisi kuishi maisha yanayolingana na kutubu dhambi na usafi unaotokana na usafi wa Yesu na gharama ya Yesu katika msalaba wa Calvary.
Neno la Uzima, la Uzima.